Mchana mwema mtazamaji, karibu katika FatakiNaMikiki ndani ya muda wa lisali moja tutakuwa tunaenda kuzungumzia yote yaliyojiri michezoni, lakini hii leo pakubwa tunaenda kuangazia mchezo wa kriketi, mchezo ambao nchini unakuwa kwa kasi zaidi. Wengi wanaodhamini kuona kwamba ni mchezo ambao unachezwa kidogo na wanaojifaa, lakini ndani ya nyumba tunaye kocha wa timu ya taifa ya kriketi chini ya umri usiozidi miaka 19, Jimmy Kamande yuko ndani, atakuwa anatuelezea mchezo huu unachezwa vipi na je, timu ya taifa ipo vipi? Imeshiriki katika yale mashindano ya dunia mara nne, na hapo mara nne aliwaongoza mara ngapi? Na je, kuongoza mwisho 2018 walitua ama walitamba vipi katika mashindano yale yaliyoandaliwa New Zealand? Ni mimi wako Davis Mberia, na bila shaka nitaenda kukuongoza ndani ya FatakiNaMikiki na kocha. Karibu sana. Tutaanza kwanza kuwasalimia kwanza mashabiki wako nyumbani, wajue kwamba Kamande yupo nyumbani. Kamande amefika katika FatakiNaMikiki.
Jambo, vile umesema jina kamili Jimmy Kamande, mchezaji, former mchezaji, sasa ni mkufunzi sasa wa vijana sasa.
Kocha, mkufunzi wa
Ya, kwanza ni kusalimia kila mtu, rafiki wangu wote, washabiki wetu wa cricket na karibuni kwenye kipindi.
FatakiNaMikiki. Aha, tukianza kidogo, safari yako ilikuwa vipi kabla aujiunge na ama uchukue wadhifa wa kuinua timu ya taifa ya kriketi kwa umri usiozidi miaka 19? Safari yako imekuwa vipi kama mchezaji?
Kucheza tulianza tukiwa zamani, tukiwa watoto wadogo tu kama miaka 7, miaka 8, tulikuwa tunaishi karibu na uwanja wa Gymkhana, so hapo tulikuwa na bahati kidogo tu, sasa uwanja iko hapo. After hapo kacheza pia age group zote nikacheza, then 1998 nikiwa na umri wa miaka 18 nikaingia kwenye kikosi cha timu ya taifa after kucheza hiyo under 19 World Cup myself na 1998. Yeah, hapo ndio tukacheza, nikajoin national team 1998. After hiyo then mpaka 2011, after World Cup ya 2011. Sijui kama ni kuretire ama ni kuchujwa, hali ya Kenya hiyo. Yeah, sasa after hapo ndio kaingilia kazi ya ukufunzi sasa. Yeah.
Aha, sasa ulipokuwa mchezaji pale, ni nini haswa kilikuweka pale kuona kwamba ukakuwa na yale mapenzi ya kucheza kriketi ulipokuwa mtoto? Ni nini haswa kilikusukuma kupata yale mapenzi ya kucheza kriketi?
Uzuri wa cricket, tulipata support zamani tukiwa vijana wadogo. Kuna siku moja nakumbuka rafiki yangu kwa Francis Otieno alikuwa anasoma City Primary School. Sasa hiyo hali ya akapatikana kirandaranda tu huko nje na rafiki yetu mmoja wa Kihindi ambaye alikuwa ni captain wetu anaitwa Deepak Chudasama, akamuuliza kwa nini hauko shule? Akasema amefukuzwa hajalipa school fees. Then kutoka hapo tukiwa umri wa tukiwa kitu kama class 7 8 hapo, then club ya Gymkhana ikaamua kuwa inatulipianga school fees. So kutoka hapo unaona pia mzazi akafurahia sana. Sasa hakuna mtu alitusumbua ile tunasemanga ni mzazi anaweza kukataza ama kitu yoyote, usiende kucheza ama nini hapo.
Ati usiende kucheza.
So kutoka hapo tukiwa wadogo, basi mchezo tukaipenda, wazazi wakaisupport na ndivyo hivyo. Hiyo ingine tunasemanga ni historia sasa.
Pale pale kidogo, wengi wana katika kikosi cha timu ya taifa na wengi wanaocheza huo mchezo zaidi ya wachezaji 60% ni wenye asili ya Kihindi kidogo. Je, unahisi kwamba mchezo huu haujaingia ama hujafika mashinani vizuri kuona kwamba pia unakuwa kwa kiasi kikubwa?
Tuwezi blame, tuseme kitu nafanyika ni vile vilabu mingi za cricket hapa Kenya ni za private membership. So sio makosa yao, wao pia walipata hizo vilabu zikiwa hivyo. Ni juhudi ya serikali yenyewe ijenge viwanja za cricket za kila mwananchi, kwa sababu wachezaji wengi sana wa Kiafrika wanacheza mchezo, lakini mpaka kiasi fulani, mpaka kiwango fulani yani. Yani unapata wanacheza ile mpira ya softball peke yake. Sasa na hizi viwanja ya kucheza ile hardball cricket inahitaji uwanja special. Unaona? Sasa hizo uwanja hata kuzijenga, kiwanja yenyewe kuijenga ndio kitu tunaitaka turf.
Ni shida.
Sasa ni ghali sana. Sasa serikali ndio ijenge indigenous Kenyans viwanja zao.
Tuzungumzie sasa safari yako ulipokuwa mchezaji. Kutua katika timu ya taifa, kuwakilisha timu ya taifa ilikuwa kuwaje? Hali ilikuwa vipi ulipokuwa mchezaji wa timu ya taifa?
Ilikuwa tamu tuseme tu kwa sababu si ati cricket mimi sijaienda through zile Hurdles mingi mingi. Tena mimi nakubali, mimi si wale wa jamaa wa kuweka bidii. Mimi ni wale jamaa
Sasa hivyo chipukizi aliye nyumbani unamwambia asiweke bidii, atulie tu.
Sasa yeah, sasa hiyo sasa ndio sasa nasemanga hata ningefika mbali sana kama ningeweka bidii zaidi, ningekuwa tena labda the best in the country, sababu mimi nilikuwa ule wale watu wa kuchukulia vitu virahisi rahisi, kwa sababu labda nilikuwa naona niko na talanta. Sasa nikienda kubishana na vijana, yeah, niko sawa tu, niko mdogo.
Ulikuwa unahisi kidogo umebobea, una talanta, alafu una vitu ambavyo unahitaji sasa kutamba tu na vipo.
Sasa ikawa ni kama hiyo process nikapata nicheza under 19 miaka 4, since nikiwa miaka 15 mpaka nikacheza nikamalizia hiyo kiwango. Then immediately after hapo nikajoin national team. So ikabaki ni kama kidogo rahisi, lakini kuingia national team ndio nikapata mambo pia, mambo ni ngumu sana nafasi ya
Magumu. Sasa hapo ulikuwa chini ya kocha yupi?
Kocha wangu wa kwanza national team alikuwa aitwa Alvin Kallicharran, alikuwa ametoka West Indies huko Jamaica, Guyana.
West Indies wazuri sana wa kriketi.
Yeah, wazuri sana. Yeah. Yeye alikuwa ametoka island moja kutoka Guyana. Sasa yeye ndio alikuja hapa ndio akasema mimi niko mzuri. Then akanichagua World Cup. Mimi trip yangu ya kwanza ya kuchezea Kenya ilikuwa ni World Cup ya 1999. So lakini sasa kufika huko ndio nikajua mambo tena ni ngumu zaidi sana.
Magumu.
Sasa kurudi sasa ni kuanza tena mambo ingine tena sasa. Sasa hapo ndio sasa bidii yangu sasa ikaanza kuweka ile bidii sasa, nikajua kumbe kazi si rahisi vile nilikuwa nadhania.
Kando kando na timu ya taifa sasa hapa, uliwahi chezea vilabu vya nje ya nchi?
Hapana, mimi sijaicheza mahali. Mimi si nikwambia mimi ni
Umecheza nyumbani tu. Na nyumbani experience ilikuwa vipi? Manake pale ulikuwa unatangamana na wale wachezaji ambao wamekuzidi pia kiumri na pia kitajriba kucheza mchezo huu. Ilikuwa kuwaje wewe kutangamana nao?
Kitu naweza sema ni kuwa ya mambo, maisha yangu imekuwa pia tofauti na vijana wengine kwa sababu mimi babangu aliacha kazi kwa fanya KI, then akawacha nikiwa mdogo, then ikabidi a relocate atoke Nairobi. Sasa hapo ndio sasa mimi nikaamua siendi, sitoki Nairobi, sasa mfuata mbali anaenda, kwa sababu nikitoka Nairobi sitacheza cricket, unaona?
Auende. Hautamfuata.
So ndio maana unapataga sasa mimi nilikuwa naishi ile maisha yangu peke yangu. Sasa mimi naanza na hustling zangu peke yangu, so sikuwa naonanga haja hata kuendaga mbali. Kuna time nilikuwa nimepata offer ya kucheza huko UK, lakini sasa unajua hiyo time hakukuwa na mambo ya masimu. Sasa mimi mwenyewe niko UK nachezea national team, then wafaa kupiga simu ndio nipate ruhusa kutoka ya mzazi, kwa sababu bado sikuwa nimetimiza ile umri yao ya 21.
Ya.
Huko ulikuwa lazima ukuwe 21 ndio uweze kujimekia decision. Lakini sasa niko huko hawezi fikia babangu sasa kwa sababu hana simu ya kumpigia. So ikabidi sasa siwezi baki, ikabidi nikarudi. So kutoka hapo mimi sijaifikiria kucheza mahali pengine. Kuna time nilikuwa nimepata ingine tena huko, lakini ofa yao sasa nikaona afadhali nicheze hapa nyumbani. Yeah.
Mechi yako ya kwanza pale, ukipiga mechi yako ya kwanza, unakumbuka haswa ni wakati upi ambao ulihisi tamu sana hii, na ilikuwa mechi dhidi ya kina nani?
Mechi yangu ya kwanza international ilikuwa ni hiyo World Cup tulicheza na Zimbabwe. Actually mambo haikuenda mzuri sana. Nilibaniwa after hiyo game.
Ilikuwa wapi huko?
Huko Taunton England huko, Uingereza huko.
Uingereza.
Hata after hiyo game nikabaniwa, walisema nilirusha mpira
Vibaya.
chucking, yani kwa kizungu, kwa cricket inaitoka chucking. Sasa chucking kuna design unafaa kutupa mpira.
Chakingaje sasa hivyo?
Kuna jamaa alinipiga mbali, ni kama jamaa anakuchenga. Sasa unaona wewe umempiga foul sasa. Unaona leo kama ball hivyo. Lakini kwa cricket sasa nikaona jamaa amenipiga, so mimi nikaamua kupima kichwa yake na mpira. Sasa tena sasa ikakuwa ni foul sasa. Sasa nikabaniwa mechi mbili sijui
Sasa ulikuwa unakusudia tu kumpiga mpira ama ilikuwa tu kwa bahati mbaya?
Hakuna bahati mbaya, ni hali ya game. Sasa hapo nakubali. Mimi nimekasirika.
Ulikuwa umekasirika?
Unajua sasa ile uko kwa TV mtu anakuaibisha. Mimi ni kijana mdogo sasa hizo mchezo ya teroela sikuwa na hiyo kuzoea hiyo mambo yote sasa hiyo. Yeah, sasa wakaniban tena hiyo mchezo next tunacheza, tulikuwa tunafaa kucheza na Uingereza yenyewe. Unajua wale ni watu wakubwa bana.
Sasa wale mnakutana na magwiji wameiva.
Sasa wakaniban hata hiyo game sikucheza. Nikabaniwa game mbili then nikarudi. Sasa nikacheza. Lakini ilikuwa ni tamu zaidi kwa sababu sasa kila jioni sasa ile unakuja Kwa room unasikia tu marafiki zako, nilikuwa na marafiki huko, kuna familia pia huko Uingereza pia. So wanakupigia, wanakujulia hali, wanakuambia tumekuona kwa TV. So hiyo pia ni motisha enough bana.
Unahisi vizuri na ilikuwa mara ya kwanza pale marufuku.
Yeah, mzuri sana hiyo. Ilikuwa mara ya kwanza hiyo.
Wakati unatumikia marufuku, ni baadhi ya masuala ambayo yanawaathiri wachezaji wengi, maanake ukitumikia huo wakati ana mawazo mengi, anafikiria atoke awachane ya kucheza mchezo ama aendelee. Pale wewe uliji keep busy na nini wakati sasa uko unatumikia ile marufuku ya kutocheza?
Kitu mzuri hiyo time yangu ni kwa sababu nilikuwa kijana. Hiyo ni kitu nasemanga, hiyo role, hiyo kitu ilinifanyikia nikiwa mdogo. Unajua kuwa mdogo haikusumbui kichwa sana. Wewe unaona ni mambo ya kawaida nini, umeniban game mbili sawa, si nitarudi. Unaona? Lakini sasa ukikuja kuangalia sasa baadaye sasa wakasema nirekebishe hiyo mtindo wangu wa kutupa. Unaona? Sababu alisema nilikunja mkono ndio nikatupa.
Ukatupa.
So sasa akasema nirekebishe, lakini sasa uzuri nilikuwa mdogo, niko na wachezaji marafiki zangu, kuna wazoefu wa timu wanani encourage, captain wangu pia. So sikuona kama ni ngumu tena. Uzuri wa cricket si ati unabaniwa tena siku mingi, ni game mbili, na game mbili inamaanisha ni kesho kutwa natulia. Na hiyo ingine kitu nilisikia uchungu sana ni vile nilimiss kucheza na England na kucheza na India, hizo game mbili nilibaniwa, lakini sasa nikarudi. Sasa haikuni affect sana kwa sababu pia ilikuwa ni duration ya wiki moja tu, si tena ni mambo mingi mingi, yeah.
Pale kocha kidogo na wachezaji wenzako walikupea motisha ama ilikuwa tu sasa wewe umetuuza pale uwanjani bwana?
Wale wala mambo. Cricket nayo uzuri pia, as much as tunasemanga ni team sport, at the end of the day kuna saa zile inaanzanga na individual. Ni kama individual sport then turn to inataniwa kuwa team sport, kwa sababu nikienda kubat ni mimi najibatia na bat yangu. Hatubati ati tunasaidiana, wewe una bat huko, mimi na bat huku, kama ni kutupa natupa mwenyewe. So kuna team kuwa watu kama 15, replacement unapatanga ni rahisi. Labda tuseme uwezo huu mtu labda zitoshani, lakini una replaciwa. Unaona, sasa at the end of the day hao wengine pia watasema nimewauza, sababu pia walikuwa na role ya kucheza. Na si ati lazima nitupe ndio tushinde. Lazima kila mtu, kuna watu wengi wanaweza tupa. So hai affect team sana, apart from ndio walini encourage kurudi kama niko na nguvu, lakini vile nimesema kitu muhimu ni kwa sababu nilikuwa kijana mdogo. So sina mafikira mengi ati ni kama maisha yangu imeisha. Yeah.
Kabla tuangazie timu ya taifa, tuangazie vipi ulikuwa pale. Kila mmoja anajiuliza hizi runs, hizi throws ni vipi? Kabla uelezee tu watazamaji.
Cricket watu wanasemanga ni ngumu, lakini ni mchezo mmoja rahisi sana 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 sana. Ni kama competition nyingine. Kitu inafanyika, mimi niko na mpira kwa mkono yangu, napima kitu fulani tunaitanga wicket hapo, tunapima. Sasa ni kama target fulani mimi napima, na wewe kama mtu wa
Sasa wachezaji wangapi ambao sasa wapo uwanjani?
sasa team inajengwa na watu 11 kila side.
11.
Kila side iko na team, iko na 11 players. Kati ya kama soka tu, lakini sasa kati ya nini hamu compete kwa kiwanja nyinyi wote.
Kama tu soka hivi. Aha.
Sasa mkiwa 11, kama nyinyi kuna kitu tunatoka batting. Batting ni kuchapa na bowling ni kutupa. Sasa zile mnatupa ndio mko watu 11 kwa uwanja.
Sasa wakati watu 11 hamjaingia uwanjani, watu wangapi wanaingia uwanjani mara ya kwanza?
Sasa ndio nataka kukwambia sasa. Sasa kati ya bowling, kuna tofauti ya bowling na kubatting. Sasa hii timu ya watu 11 ya bowling, kama sasa ile wako kwa kiwanja, au ndio wako wote 11. Lakini watu wa kubat wale wako uwanjani ni wawili peke yake.
Pekee.
Yeah.
Kuna mshambulizi wa kati na kipa ama vipi?
Same hivyo hivyo. Lakini sasa pale tunaita talent tofauti, ile design ya kuna batsman wale wazuri wa kuchapa, kuna wa kuchapa sasa.
Batsman sasa ni ule wa kuchapa.
Kuna bowlers ni wa kutupa. Sasa kuna ma specialist wa hiyo. Alafu kuna wengine tunaitanga all rounders. All rounders ni ule mtu anaweza bat na anaweza ball pia. Unaona, unaweza piga na unaweza tupa pia. Unaona kama mimi niko naweza zote mbili. So unapata naweza bat na naweza tupa. So nacheza zote. Kama unasikia wengi wao sana wale wachezaji wazuri wanaitwanga ma all rounders. Unaona watu wengi sana kama kina Thomas Odoyo, kina Steve Tikolo, kina Maurice Odumbe, hao wote ni ma all rounders. Lakini sasa kuna specialist. Unaona, kuna wale batsmen na kuna wale specialist bowlers. Lakini sasa turudi hapo kidogo kwa batting, kuna top order batsman, kuna middle order batsman, alafu kuna wale tunaitanga tailenders. Wale tailenders sasa ni wale mabola sasa peke yake. Sasa watu hawategemewi sana kwenye kupiga sasa. Yeah.
Na pale niliona kwamba juzi shirikisho la kriketi duniani lilikuwa linasema kwamba wachezaji wasitumie mate kupanguza mpira, watumie jasho. Sasa hii nielimishe tu kidogo, mbona mnapanguza mpira wakati wa mechi?
Hiyo mpira sasa, hiyo sasa ni strategy ya watu hutumiaga ya kitu tunaitwa kuswingisha mpira. Kuswingisha mpira ni saa ile na kutupia, si nikutupia mpira ifai kuja straight. Ikikuja straight haita kuchallenge sana. Ni kama sasa vile watu wa football piga free kick. Ukipiga free kick straight, goal ataiona tu.
Kipa ataiona tu.
So lazima ufanye nini? Uicurve. Sasa ile mpira sasa unapataka kuna hiyo ujanja, unashainisha side moja.
Aha.
Unaona? Vile game inaendelea. Ikiwa mpya inaweza move mahali popote. Lakini the more inazeeka inabidi ushainishe side moja ndio hii side nyingine ikuwe mzito. Sasa ile side unatupa ita move ile side mzito. Unaona? Sasa
Sasa ukishainisha huku side nyingine itakuwa nyepesi kuliko huku kwingine.
inakuwa nyepesi huku na huku kwingine kutakuwa kuzito. Sasa mpira itakuwa inaenda ile side gani? Ile side ina uzito. Sasa lakini sasa ile unatupa unakuwa mjanja. Ule batsman ndio sababu ako 21 yards asione upande gani imesha.
Imeshine.
Sasa hapo ndio ujanja inakuja. Sasa hapo ndio tunatumianga mate kushainisha hiyo side. Unapatanga watu wanaweka mate wanashainisha kwa trouser hivi. Unaona? Sasa hiyo kitu sasa ndio mchezo imekataa sasa wa cricket. Sasa inasema kwa sababu ya hii corona na hizi mambo zote, kwa sababu tuitupilie mbali kwa sababu hiyo saliva sasa. Yeah.
Na ni sheria gani ambazo zinafuatwa wakati wa kushainisha sasa huo mpira? Ni nini haswa ambacho ifai ufanye? Maanake kuna wachezaji wengine watasema kwamba mimi nitachukua suti yangu nitupe mdomoni wakati wa kushainisha nipige hiyo. Maanake kuna mchezaji mmoja pia alipigwa marufuku juu ya hiyo. Ni sheria gani ambazo zinawekwa mpangoni pale wakati wa ku clear tu hiyo mpira?
Sasa kitu wanasema ni wanajaribu sasa ni kuongeza mpira mingi sana ndio watu wasishare mpira sana. Unajua normally watu watumianga mpira mbili, side moja side moja hivi. Sasa hiyo wanajaribu mpira zikuwe mingi, zikuwe moja peke yake. Lakini sasa unajua bado hawajaziweka into play sana. Unaona kitu ya zamani ilikuanga usifanye ni usigware mpira kutumia makucha ama chombo chochote. Mate peke yake ndio ilikuwa imekubalishwa. Lakini sasa wanajaribu kuleta njia mingi mingi, kama vile wamesema kuna mchezaji mmoja wa Australia alikuwa amebaniwa kwa sababu ya kutumia sandpaper. Unaona hufai kutumia kitu ingine yoyote. But watu wajaribu kwa sababu ukitoa pia hiyo kwenye mchezo tena wale mabatsman watapata kazi rahisi sana ya kupiga hiyo mpira. So nadhani hiyo kutumia let's say wakubali tu watu watumie mafuta hivi ya, itakuwa tena ni mzuri. Mafuta kwa sababu ndio kuwe na ile challenge nini challenge mzuri katikati ya watu watumie mafuta kidogo, ile Vaseline kidogo.
Watu watumie mafuta.
Kuna watu wale wa zamani walikuwa watumiaga hiyo ukora kidogo lakini sasa hii masharti ni tena unajua kuna televisheni zitazoom vitu watu wataziona.
Lakini sasa hivi masharti ni yapo juu sana.
Unajua zamani game ikiwa huko watu wataona nini
Watu walikuwa bado wako tu katika game.
lakini sasa hii mambo huwezi jua, kamera itakuzoom tu hapa na pale, na ukipatikana unajua pia unapigwa fine nzito na ukibaniwa mwaka kama moja mwaka mbili hivi, shida hapo bana.
Shikilia hapo manake tunapiga break fupi, tukirudi utatueleza je, mchezo wa kriketi una half time ngapi? Watu wanapiga muda wa dakika ngapi? Alafu kuna half time, na alafu kwa mashabiki wengine watajiuliza kuna sub, unaweza pigwa sub pale kama mchezaji. Mtazamaji, zidi kusema nasi katika mtandao wa Twitter na Facebook @EbruTVKenya, na bila shaka pia unaweza sema nasi katika nambari ile ya WhatsApp. Tuma jumbe yako ipo pale chini ya runingako. Sema nasi, tuulize swali lolote. Je, wewe ni chipukizi wa kriketi? Tunarejea baada ya breki fupi, usikwenda mbali, ganda pale. Karibu tena mtazamaji katika Fataki na Mikiki, kipindi ambacho tunakipiga zaidi ya bora nani, sisi Fataki na Mikiki. Na bila shaka hii leo tunazungumzia mchezo wa kriketi humu nchini, na tuko na kocha wa timu ya taifa ya chini ya umri usiozidi miaka 19 Jimmy Yupo ndani anatueleza, je, mchezo huu unachezwa vipi na unaweza jiunga ukiwa na umri upi, wachezaji wangapi wanacheza, sheria za mchezo ni upi, na je, timu ya taifa imepiga hatua ipi, imeshiriki katika yale mashindano mane ya timu ama ya klabu ya kombe la dunia, na pale katika yale mashindano je, walishamiri vipi? Kocha, shukran sana. Na bila shaka mtazamaji, na kukumbusha, sema nasi katika mtandao wa Facebook na Twitter @EbruTVKenya, @DavisMberia, na bila shaka pia unaweza tupigia simu au useme maoni yako, tume swali lako, na pia kwenye mtandao wa WhatsApp unaweza sema nasi, nami nitasoma jumbe zako. Kocha, karibu tena katika Fataki na Mikiki. Na je, tulikuwa tunazungumzia mchezo na kabla ya kupiga break fupi nikakwambia kwamba tukirejea tuzungumzie, je, kuna sub na pale kipindi kinahusisha dakika ngapi ngapi?
Hii mchezo sasa hapo ndio inakuanga tricky kidogo sasa, kwa sababu hakuna kitu inaitwa sub ile. Sub yetu ni complicated kidogo. Sub ya saa hii ukiangalia ile mchezo Kenya inacheza sasa, ile ya one day game, sub hakunanga. Lakini unaweza badilisha mchezaji saa ile wako kwa fielding, ile kushika na kutupa. Lakini ule mtu anaingia hawezi tupa mpira. Yeye kazi yake ni kuzuia tu na kurudisha tu. So sub yetu hainanga mambo mingi mingi, wale 11 walichaguliwa asubuhi ndio wanacheza mpaka mchezo iishe.
Na sasa mchezaji pale ikipatikana kwamba ameumia, sasa itakuwa kwaje? Sasa mtabaki watu 10 uwanjani?
Sasa saa ile mko ndio hapo nimesema wale watu wa kuzuia wa kutupa si ndio wanakubalishwa kuwa 11 kwa kiwanja, wao wengine wanakuanga wawili wa kubata. Sasa hao mtu akiumia, kijana mchezaji mmoja ule anatoka 12th man ndiye ataingia ndani, lakini ye kazi yake ni kuzuia tu, hawezi shika ile mpira aitupe. Wala hata batsman akiumia, ule mchezaji namba 12 hawezi ingia kubat ati kureplace ule mtu. Lakini sasa internationally sasa kuna kitu inaitwa test cricket. Wamechange hiyo rule kidogo. Sasa ule mtu batsman akiumia kwenye injury ya kugongwa na mpira, sasa kuna hiyo concussion field concussion batsman anaingia sasa. Hiyo test peke yake ndio huyo mchezaji kuna sub sasa, mtu akiumia.
Kwa ile chipukizi ambayo iko nyumbani pengine anajiuliza atachukua muda upi kujua kucheza kriketi tu.
Hapo kitu nasema ni kama mchezo ingine, kama watoto wadogo tu. Mtoto mdogo hata mwaka moja imemtosha, hata miezi 3.
Kwa hivyo wasema mimi nikiingia pale nitajua.
Wewe sasa ukiingia pale, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa wewe, utaielewa haraka. Unaona, lakini kuicheza itakuwa ngumu sana kwako.
Ngumu.
Lakini kwa mtoto mdogo yeye akiingia kucheza ni rahisi, kwa sababu mtoto mdogo ulearn mbio mbio sana, alafu misuli zake ni zina adjust haraka haraka.
Rahisi.
Unajua wewe ni mtu mkubwa, utaanza kuwa na theory zako mingi mingi hapa, utaanza kuuliza maswali mingi, lakini unajua mtoto lakini mtoto mdogo haulizagi maswali.
Kuliko kutenda.
Unapata mtoto mdogo kitu anapenda zaidi ni kukopi tu. Mimi sasa niko na vijana wangu kwa nyumba yangu, hata waniulizange kitu, watakaa tu pale kwenye televisheni waangalie cricket, then sasa hata waniulize maswali naona wanafanya kitu kwa kiwanja wakienda huko. Sasa kazi yangu sasa ni kuwarekebisha, kuwaimprovisha hapo zile vitu wameona. So kama wewe ni mtoto mdogo, join hata saa yoyote, hata hiyo itachukua time mingi kujua. Naona mtu mkubwa ndio inachukua time mingi kuielewa, kwa sababu mtu mkubwa pia ni mtu ana mambo, kichwa chake ina mambo mingi mingi sana. Tena maswali zake mingi mingi, atakuuliza kwa nini mpira inatupwa hivi, lakini mtoto mdogo haulizi. Mtoto mdogo atatupa hivyo hivyo.
Atatupa tu.
Yeah, atatupa hivyo vile ameona tu hivyo. So mtoto mdogo ni rahisi mostly kuseme age ya 8 mpaka 13, rahisi sana kujua, rahisi sana.
Rahisi. Tuzungumzie sasa timu ya taifa. Ulipewa majukumu ya kuongoza timu ya taifa, kuilea vizuri, kuipasha na kuinoa vizuri mwaka 2016. Umekuwa nao ukawapeleka katika dimba la dunia 2018. Je, nini ambacho ulikuwa unazingatia kuona kwamba wanatamba na hata kushiriki yale mashindano ya kombe la dunia?
Kitu muhimu zaidi kwa timu yote ni preparation. Hakuna shortcut. Na hiyo ndio ukiangalia mchezo yetu hapa hivi Kenya, hapo ndio inaendanga vibaya. Na hapo ndio unapata mchezo kama athletics inatambaa zaidi kwa sababu hiyo haihitaji mtu wao tamba sana.
Wanatamba.
So inabidi sasa au watu wa cricket na michezo ingine wachukue hiyo whatever, what do you call it, hiyo vile watu wa athletics hufanya, kujiprepare mzuri.
Wajifunze.
Unaona, sasa unapata sasa hiyo team sasa mimi nilichukua Wakiwa 15, 16 years wadogo, kaza kuwa prepare miaka 2.5. By then si watakuwa under 19 hapo, hiyo age ya kumea sasa. So hiyo team ilikuwa imeprepare sana. Watu wanasema ni kama ati oh, ati hapa preparation walikuwa mzuri.
Na pale wakati ulikuwa unachagua sasa timu yako, ni nini hasa ulikuwa unazingatia, na ukizingatia kwamba timu hii ni watoto wadogo ambao wazazi wanafaa kuwa karibu nao. Je, ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unapitia? Ni taratibu gani ulitumia na changamoto zipi ulikuwa unapitia wakati ule kuona kwamba unajenga kikosi thabiti, kikosi ambacho kinaweza wakilisha Kenya katika mashindano ya makombe la dunia?
Swali mzuri hilo sasa. Hiyo sasa hapo inakujanga hapo kubalance team.
Shukran.
Huwezi chagua wachezaji wote mabatsman, huwezi chagua wachezaji wote mabowlers, huwezi chagua wachezaji wote mafielders peke yake. So kitu ilikuwa ngumu sana ni kupata ile balance kabisa, na hiyo ndio nili concentrate nayo zaidi. Then kuja ushajua una create competition. Tuseme kwa team nahitaji watu wa kupiga wa sita, so nawatafuta kama 10. So hawa 10 wanapigania nafasi ngapi? Sita.
Sita.
So itabidi pia wao waongezee bidii yao sasa. Unaona? Sasa ndio inakuwa unaanza kikosi ya kuwa na 24, ndio unakuja una reduce pole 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 mpaka unafikia wale 15 unataka. Lakini changamoto zaidi hapa ni kuwa wengi wa wavyo vijana wako shule.
Aha.
Sasa hapo ndio changamoto ya hapo kabisa.
Kubwa zaidi.
Unapata wengine, mwingine anasoma hapa St. Austin, mwingine anasoma huko Buruburu, mwingine anasoma Mombasa, mwingine ako wapi. Sasa kuwaleta pamoja kama kikosi ndio kazi ngumu zaidi, sababu wako shule, shule zingine ni za kawaida za serikali, zingine za kiinternational, matimings tofauti, shule hazifungwi same time. So hiyo ni ngumu sana. Unapata wengine wanatoka shule saa 11, wengine wanatoka saa 12. So kupata kikosi kule mazoezi pamoja kwa ngumu. Sasa hapo ndio nikaamua sasa fanya mambo tofauti sasa. Sasa natoka hapa naenda Mombasa, chapa nao mazoezi ya wiki 2.
Sasa unawachukua mnaenda Mombasa.
Sasa naenda kwa natafuta wale wako based Mombasa, naenda huko Mombasa wiki 2, nawapatia private sessions zao. Narudi naenda Nakuru, hivyo hivyo. Narudi Nairobi mahali niko based, hawa walikuwa na bahati niko area. Then sasa unangoja sasa ile shule zimefungwa sasa, ndio unawaleta pamoja. Kumbuka pia wazazi wengine wanataka kupeleka watoto wao holidays. Sasa tena hapo sasa kubalance hiyo mambo.
Kuna tabu sasa tena hapo.
Hey, labda mchezaji ni mzuri, lakini sasa tulifika mahali tukasema sasa ni mchezaji wewe na mama yako na baba yako uamue kama unaheshimu national flag, uchoose katikati ya national flag na mambo ingine. Kama utaona holiday ndio mzuri, wewe sahau flag basi. Juu sasa hatutaweza kukubali ati wewe uende ma holiday zako na watu wengine wanakula mazoezi hapa, alafu wewe ukuje uingie kwa kikosi. Then nashukuru sana wazazi wote kwa sababu hakuna mzazi hata mmoja alikuja akaamua ati cricket inakuja second. Waliamua team ni moja na Mungu akusaidia tuka qualify na tukakaa tena nao vijana tena one more year preparation ndio tuende hizo michezo ya dunia.
Na pale wakati unachagua sasa kikosi, je, ni ulikuwa unatuma maskauti waangalie kule ama ni wazazi walikuwa wanakuletea watoto wao wanasema kwamba huyu anajua kucheza kriketi, hebu muangalie kidogo? Ilikuwa vipi?
Uzuri wa cricket haikuangi na circle kubwa sana. So one way or the other ndakuwa nimeshaona mtoto mzuri, ndakuwa nimemuona mahali, kwa sababu pia bado mimi ni mchezaji pia, si ati mimi ni kocha tu.
Sasa pale inamaanisha unaenda kwa kila shule.
Kuna matournament za mashule, niko na marafiki zangu makoches wa hizo mashule, niko na wenzangu wale wanafanyanga Cricket Kenya Development, wale wa under 17 kama kina David Asiji, kina Dan walikuwa wanafanyaga, alafu Peter Ongondo ako Nakuru, niko na the late Sipten Kasamali ako Mombasa. So hao watu wote tunakuja pamoja. Kama umeona mchezaji mzuri kwenye kaunti yako, wataniambia yeye, kama teremka huku, fanya nini uone.
Uangalie.
Pia niko na msaidizi wangu yule kutoka Josephat Irungu. Pia yeye ni macho sana. Yeye ni kwa sababu yeye kwanza mzuri sana. Ameanza ni mtu alianza hii mambo ya coaching ya watoto miaka kama 15 20 iliyopita. So hawa watoto wote kuna vile amepitiana nao masehemu tu. So ataniambia tu, kocha, kuna kijana talent mmoja hapa hivi ya batting iko hii shule, tuende tuiangalie. Lakini pia Cricket Kenya wamesaidia sana through their coaching development coaches wao wamesaidia sana.
Wewe ni mmojawapo, ukikuwa kocha wa timu ya taifa inamaanisha kwamba uko kwenye bodi pia shirikisho bana, wanakuita kwenye vile vikao kidogo. Ni hatua ipi ambayo mnapiga kuna kwamba mnaweka ile mikakati ya kuanzisha huu mchezo wa kriketi uwe officially katika timu za ama katika vyuo vya Shule za upili, vyuo vikuu na hata shule za msingi kule mashinani. Manake ukienda Kilifi kule mashinani, ukienda Mvita kule, Western kule chini, shule bana hazijui kriketi, watoto wadogo hawajui kriketi. Ni mikakati ipi mnaweka mpangoni kuona kwamba kriketi inajulikana mashinani?
Sio rahisi. Ni kwa kusema cricket sio mchezo rahisi. Cricket ni mchezo moja very expensive. Lakini hiyo basic education ya cricket tunajaribu sana. Unapata kuna macounties mob, kuna county kama ile mimi natoka ya Murang'a cricket iko, lakini level fulani. Hiyo tu nilikuwa kuambia ile ya vijana wa kucheza softball peke yake. Kisumu iko, Homa Bay iko, Machakos iko, Kajiado iko. Sasa kitu inafaa kwa hizi mashule zote pia lazima ujue kupata walimu wa cricket ngumu sana.
Ni ngumu.
Sasa naona sasa hiyo ndio next step tunafanya sasa to make sure kunakuwa walimu wa mashule zote wanakuwa incorporated, ndio walearn mchezo. Wakilearn mchezo, unajua sasa wakilearn mchezo sasa inabidi watapeleka mchezo kwa hizo mashule kwa sababu hatuna macoaches enough wale wanajua hii game kwa hizo mashule zote. Yeah, but watu wanajaribu, lakini level hiyo next ya kutoka kwa mini cricket kwenda hiyo hardball cricket, hapo ndio shida kwa sababu ya mauwanja.
Watu.
Sasa hapo ndio hapo serikali ikuja ndani isaidie kuweka hizi uwanja tunataka za wicket kwa kiwanja, alafu itakuwa sawa.
Nikipitia jumbo kidogo, kuna mwingine hapa anauza kwamba hello, mimi mwalimu wa Frere Town Primary, nimekuwa na timu ya cricket kwa muda mrefu, lakini huko Mombasa sijawaona miaka miwili. Wafadhili tuliokuwa nao walipoaga mchezo uliisha, tutawezaje kupata wengine? Huyu anasema kwamba ni mwalimu na mjatangamana, hajawaona bado.
Hiyo lazima rafiki yangu labda shaniona huko shule hiyo, kwa sababu Frere Town hizo nilikuwa nafundisha, na vile wamesema kweli, vile nitoka huko nilikuwa Mombasa miaka 5.
Huyu ni rafiki yako.
Then nikapewa hiyo kazi ya kukocha under 19 ya Kenya, so ikabidi nirudi Nairobi. Sasa wale niliwaachia nadhani wamelegelegea kidogo hivi.
Wamelegeza.
Sasa kitu naweza mpromise nitafuatilia kutoka kwa upande wa Cricket Kenya, alafu tuone vile iko, sababu ni shule mingi kama Frere Town, Kisauni, kuna ingine inaitwa Mlaleo, hizo zote nilikuwa nimepeleka cricket Junda, kila mahali nilikuwa nimezipeleka hizo zote. Sasa nitafuatilia kwa sababu wao ni watu wangu, hata mimi nimesikia kitu hapo vile wamesema ya.
Watu wako wa karibu. Kuna mwingine hapa anasema mtu anaweza pata aje usaidizi aje ka ako na talent ya kucheza cricket, from Joxy Arthur from Kisumu. Au ni Joxy Arthur anauliza mtu anaweza pataje support iwapo ameiva kucheza kriketi.
Kuna kama yeye anatoka Kisumu, kuna NGO moja inaitwa ISDAC huko Kisumu, inasaidianga sana, wanahusiana na cricket ya huko Homa Bay. So kama yeye karibu hapo anaweza enda through hao, wako na timu yao ya cricket huko. Yeah, so then kutoka hapo tunaweza jua vile itasaidia kutoka hapo.
Aha. Kuna mwingine hapa anasema kwamba ni Michael Manyonge kutoka Bungoma na wapata vyema, salimia coach. Coach umesalimiwa sana. Tuko naye namjua, alitrain Mombasa. Kuna shabiki hapa anasema kwamba anakujua sana, inakaa kule Mombasa umetesa sana.
Nimeishi, nimekaa miaka 5 nilikuwa huko na mashule mingi sana nilideal nao walimu. Tena pia nakuanga na shughuli zingine huko apart from cricket, so labda tunaonananga pia yeah, outside there, but Mombasa mji yangu hiyo pesa.
Tuzungumzie sasa mafanikio ya timu hii ya Chipukizi. Mafanikio yamekuwa mazuri. Sasa hivi mnajiandaa kwa mashindano gani? Na je, janga la corona limewapiga kiasi kipi?
Hii corona kwanza ime nini, what do you call it? Ime affect sana.
Ulingo mzima wa mchezo.
Yeah, kwanza kwa vijana sana, kwa sababu Julai hii tulikuwa faa kuenda michezo ya tena ya qualifiers tena under 19. Unajua under 19 inakuanga wale wakishamaliza wanaenda, tunajenga wengine. Sasa wale wanamaliza under 19 wanafaa kwenda hiyo next step ambapo huwa tunaitaka Kenya A. Kwa Kenya A inatoka hapo inabishana na wale watu wa national team. So wakitoka under 19 wanaendanga step ingine.
Aha.
Sasa nawachia wengine, najenga wengine. Lakini sasa this time imeleta mashida sana. Pia sisi wenyewe kwenye cricket yetu tumekuwa na hizi vurugu zetu hivi za uchaguzi, siasa sana, yeah.
Kumekuwa na siasa sana katika
So pia hizo zimeaffect sana. Sasa unapata sasa hii kuja kuwa na preparation vile ningependelea. But mimi najiamini na naamini wachezaji. Hii corona ikiisha, vile ICC imeahirisha hiyo michezo ya qualifiers, tutajaribu tu Tujipange tu vile inawezekana.
Umezungumzia wachezaji wanapiga hatua baada ya miaka kusonga kidogo. Je, changamoto ipi ambayo unapitia wakati mchezaji ulikuwa umemwaminia sana mzuri, amepita ule umri wa miaka 19, sasa anajiunga kwa timu ya zaidi ya miaka 19 ya taifa, na kuziba lile pengo pia inakuwa ngumu. Inakuwa kuwaje wakati kikosi chako kimepitisha ile miaka na ni kikosi ambacho ulikuwa unathamini sana, kikosi ambacho ulikuwa unategemea sana, kikosi ambacho umekuza kwa muda mrefu?
Seme raha yangu ni kuona mchezaji amemea, ameenda kucheza national team. Mimi hiyo ndio raha yangu zaidi. Hakuna haja ati nikae nawe hapa. Mimi hata wengine mimi wafukuza nawaambia tosha. Wewe sasa kiwango yako enda huko sasa.
Nenda ile timu nyingine.
Raha yangu ni hiyo, kwa sababu tukicheza mzuri pale international kama national team, the better for these boys. Kitu inasikianga uchungu sana ni mchezaji umefanya naye kazi hii yote alafu apotelee cricket. Sasa hapo ndio inakuanga uchungu zaidi, kwa sababu unaangalia unaona kama ile miaka yako yote, ile energy yako yote umejaribu sana, ni kama imeenda to waste. Lakini ukiona mchezaji ametoka hapa ameenda next level, hiyo inafanyanga nasikia mzuri sana nikiona vijana kama akina Tom Ochieng, akina Aman Gandhi, akina Gerard wakienda next step ku represent country. Hiyo inakuwa raha yangu sana. Yes.
Unahisi shida iko wapi kwa mchezo huu kutotambulika zaidi nchini ama kutokuwa katika ile orodha ya michezo bora tatu? Shida ipo wapi?
Hii sasa unajua sasa sijui, siwezi sema ni shida. Sio kila sport lazima ijulikane. Unajua hii si ile mchezo tunasema kama bola ati tuliipataga.
Manake ukiangalia mataifa kama India, Pakistan, kule kriketi ni inapewa kipaumbele sana, lakini ukikuja nchini kidogo mashabiki wa kriketi ni wachache, kisha watu wengi pia hawajui mchezo sana kule mashinani. Inakuwa kwaje?
Lakini same tu ukienda India utasikia mtu akicheza anasema ati rugby inajulikana huko. Unaelewa sasa? Huko cricket ni number one sport yao. Same hapa kwetu vile tunasemanga football number one sport yetu. Sasa ni sisi kama wenye cricket hivi jaribu tuisambaze pole pole tu, kila kitu achukua muda, itachukua muda kwa sababu cricket vile nimekuambia si mchezo tena rahisi rahisi, hii mchezo ya masaa, na unajua pia Wakenya wengi masaa nayo wanataka kitu short short. So mi ni kitu tunajaribu sahii ni ku make hii game ikuwe the more vile tuna introduce kwa watu wengi, ikuwe introduce in shorter forms kama vile rugby sasa. So walikuwa wacheza 14s, lakini unapata sevens ndio ilikuja ikashika kwa sababu wali shorten hiyo short. So tunajaribu sasa sisi tunajaribu tueneze hii game ya cricket through the shorter version ambayo tunaipunguza overs. Baada ya kucheza zile nilikuwa kwambia kutupiana mpira 300, tunajaribu kupunguza kutoka 300 ikuje kitu kama 60. Ona sasa tuko na ile mchezo ya 2020 ambapo unatupiana mara 120. Unaona sisi imepunguza, lakini tunajaribu tuipunguze zaidi ikuwe 10 overs. 10 overs yani kutupiana mpira 60. Mkishama huyu akishatupiwa 60, hii timu ingine inakuja, ndio watu wasiboeke, sababu watu hiyo time mingi sana ni kama inaboeshanga watu.
Wakati sasa wa COVID-19 inapopiga makali yake, sasa wale wachezaji wako maelekezo unawapatia mtandaoni ama wafanyi kabisa tu mazoezi?
Kuna vile tunakuanga na group yetu, sababu vile tumesema tukuangi wengi sana sana, nilikuwa nakuanga na prepare program zangu a month before. Kama sahii tuseme kama mambo ni mambo ya kawaida, sasa tuseme life iko kawaida, mambo ya next month waga nimeprepare mapema. So hizo ndio vitu wanaenjoy sasa, kwa sababu at least nilikuwa nimejiprepare one month early. Na so ndizo vitu tunajaribu. Alafu unajua kuna vitu mingi kwa cricket unaweza fanya kwenye kama mko na boma mzuri, kama hata kama kuna vitu mob sana unaweza fanya ukiwa, so unajaribu na nawawekea kwa hiyo group yetu ya wanajaribu pole pole hivyo.
Kwa yule chipukizi ambayo iko nyumbani ama mzazi atajiuliza, hivi vitu vote ambavyo vinahusisha mchezo wa kriketi, zile bats, ule mpira nitaupata wapi, na je, kocha nitampata vipi? Kwanza tuanze na hivi vitu atavipata wapi?
Sasa hapo tunasema kununua ama kusaidiwa. Sasa vitu ni mbili. Kama wale wanacheza through zile mashule tunafundisha, hawahitaji kununua kitu yeyote. Cricket Kenya ina provide kwa hizo mashule, hizo vitu zote tunapeana. Lakini sasa ukiamua sasa ni zile za individual inakuwa ngumu. Sasa lazima utaenda Nairobi Sports House utazipata huko, ama kuna marafiki wengine hapo wanauzanga. Kama uko Mombasa kuna jamaa aitwa Maza anakuanga na shop ya cricket. Yeah, so unaweza Google tu hapo mahali unaweza pata, lakini utaweza zipata Nairobi Sports House na kila mahali. Lakini kama uko shule ya serikali Na mnataka mchezo ikuje kwa hiyo shule yenu, wahitaji kununua kitu yote, we contact to Cricket Kenya. Ukicontact Cricket Kenya, tutakuja shule yenu, utapata hizo vifaa.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba, "Hi Ebru TV, I'm Bethwel from Umoja Estate, Nairobi. I would like to volunteer on the cricket nurturing talent. What am I required to start with first?"
Kama anataka kusaidia, first of all, mahali kama Umoja kuna zones. Na hapa Nairobi tuko na mazones za cricket. So ile ni South Zone. Sasa akitaka mzuri sana huko, kwanza kuna cricket kwa hizi mashule zao mingi sana. Anaweza enda kwa shule yoyote na aulize coach wa cricket, anajulikana sana, anaitwa Nico Luoch, ako kwa hiyo zone.
Yeye sasa ndiye amesimamia huo mtaa kujua vipaji gani viko huku.
Huyo mtaa Yes, sasa ndio mwenyeji sasa huko, anaitwa Nico Luoch na kwa hizo mashule zote, na anaweza nitafuta kwa social media, nitampatia contact, sababu siwezi patia, lazima niulize mwenyewe, siwezi mpa, yes, yeah, kama Jimmy Kamande utampata tu hapo, ama Jimmy Kafadha Kamande, ndio hiyo ndio Facebook nini yangu.
Hewani huwezi mpa, utampatia tu pale kwenye page akupate kama nani.
Yeah, utanipata hapo ama kwa Instagram mahali popote hapo CK Kamande. Yeah. Lakini uingia tu kwa Facebook upate, nitakupatia information zote za huko South Zone.
Tuzungumzie kupigwa jeki na serikali. Timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 19 imepigwa jeki vizuri vizuri kuona kwamba inang'aa.
Sasa hapo sisi hatutegemeagi serikali sana sema mchezo wa cricket, lakini sijui ni upande gani wa kulaumu ama kusema, kwa sababu serikali haiingilia, serikali haingilii cricket, haihusiangi na cricket kwenye mpangilio yote.
Hapo unasema tu. Sasa haya mashindano mnajipeleka wenyewe.
Yeah, Cricket Kenya ndio wanga inashughulikia. Yeah, okay, last time tuliqualify, tulienda tukaona mzee huko State House, sasa akatupatia ka bonus, lakini sasa hiyo ni ka bonus, si ati hiyo ni baada ya mchezo.
Baada ya mchezo.
Sasa unaona sasa, lakini kwenye ma preparation na hizo vitu zote serikali kuangi, lakini sasa sijui kama ni mimi nimeruhusiwa kuwaambia wasaidie ama inafaa kuenda through Cricket Kenya officials, but ningependelea sana kama serikali ingeingilia hii mchezo, ikuwe part of sisi, ndio at least hata vile walikuwa wasema kuisambaza kwa hizi mashule, iweze kuingiza kwa curriculum. Ikiingiza kwa school curriculum itakuwa tena rahisi, kama vile mchezo zingine zilikuwa nini, cricket haiko kwa hiyo sports curriculum yao. Kama wa serikali hapo ndio kitu ya kwanza tu, kama wangeweza tukuingiza hii mchezo kwa hiyo curriculum, vile naonanga sijui Brookside na sponsor sports zinaenda kuchezwa sijui from rugby, hockey, nini zinaenda kuchezwa hivyo, pia cricket ikuwe incorporated kwa hiyo schools curriculum zao.
Huyu anasema kwamba samahani, ama kunaye mtu atuunganishe naye, mchezo kwa shule za primary imeisha tangu utoe Mombasa. Vifaa vilipeanwa wakati wa huo na vimeisha. Tafadhali rudi Freetown, wanakumiss. Hawa ni watoto wako ambao mashabiki ambao walikuwa wanakuenzi sana. Tukizungumzia kupigwa jeki, yale mashindano ambayo sasa mnashiriki, mmeenda kule, mmepatana na timu zile kubwa, timu ambazo zimetajika sana. Wakati mnaingia katika mechi, mnawakilisha Kenya, mnapeperusha bendera. Ni changamoto ipi hasa mnapitia? Mnahisi je, hao ni wakubwa, wapinzani wetu ni wakubwa zaidi, wamevimba zaidi kutuliko?
National team, mimi nasemanga mchezo kama wewe national team, lazima ujue una represent national team. Na there is no two Australians, there are no two Indians, there is no two England, and there are no two Kenyans. So Kenya ni Kenya, inacheza na India. So nyinyi wote ni wachezaji wa kitaifa. Yeah, usianze kuona ati huyu amejiprepare zaidi, sawa, hao wako na hiyo mchezo ni kubwa kushinda kwetu. Lakini pia ukijiamini, it's me against you, Kenya versus India, Kenya versus Australia. So sioni kama inakuanga ni changamoto. Kitu tunasema ni vile tukirudi nyumbani, vile mambo huhandoliwa ndio tofauti. Tusianze kusema ati wale ni wakubwa. National team inafaa kuchungwa kama national team. Hiyo ndio kitu mimi nasemanga. Chunga mchezaji wa national team kama mchezaji wa national team. Si ati kila saa tuanze kusikia watu national team wana claim sijui wajalipwa, wengine wanalia mazoezi sio, preparation sio mzuri. Sasa ni hapa sisi wenyewe kama Kenya, kama board za sports zote, prepare wachezaji wako na waweke mzuri. Kama sasa hivi tunaona angalia mambo ya COVID hapa hivi, wachezaji wa taifa wanahangaika hangaika. Chunga mchunga mzuri angekuwa anahangaika ni mwezi mbili tu hii, kwani nini? Lakini sasa unaona sasa inakuanga most of the time hapa Kenya kila kitu inakuanga ni hand to mouth. So inabaki sasa pia kitu kama hii ikitokea unaanza kusuffer. Chunga wachezaji ukijua career zao ni short term. Utasikia mchezaji akilalamika.
Sasa pale umesema kuchunga wachezaji, nyinyi kama timu ya taifa sasa pale ni mmeka vipi kuona kwamba wachezaji wanasalia vizuri wakati huu wa corona?
Saa hii ni ngumu kwa wachezaji, sitakudanganya, na hiyo sasa inaenda side zote mbili kwa sababu
Manake kuna wachezaji ambao familia zake hawako vizuri, hawezi pata ile tundu ambayo wangekuwa wanapata kila cha siku, wakule kidogo kimezibwa kidogo.
yeah,
Nyinyi kama wewe kama kocha sasa pale unashughulika vipi?
Sitadanganya, pia mimi pia niko na mambo ni ngumu sana saa hii, sikudanganya kwa sababu mali cricket imekuwa off late, tumekuwa kwa mashida mingi mingi. Sasa unless sasa ile kusaidia, unaweza saidia individually, unaweza call mtu fulani, mchezaji wako, unamuuliza anaendelea namna gani, ukisikia vile yuko yeye unaambia tu kila saa asikwame kama niko hapa, anaweza nikupigia, then sitakwambia vile na nani nani nani, lakini kuna wale watu wanaweza nipigia niambie kocha niko hivi na hivi, sasa saidiana hivyo. Lakini ningeomba tu kitu yoyote kama sports zote, hii si ya cricket peke yake, weka wachezaji mzuri, kwa sababu hata kama ni period kidogo,
Hii ianze tena, ambie serikali na wadhamini wote.
hey, wakuje, chunga mchezaji vilivyo. Janga si la COVID peke yake, vitu mingi hutokea, yeah? Na mchezaji career yake ni kidogo sana. Mchunge mzuri kama manchi zingine zile ziko ma professional, sababu problem mingi hapa inakujanga Kenya, tunataka results, lakini hamtaki kujua huyu mchezaji ameprepare aje, anaishi aje, mchezaji yako hapa, yeye anapita wapi.
Changamoto anapitia ni zipi?
Wewe unataka mchezaji umlipe 30,000 aishi Githurai mahali analipa 10,000 akuje mazoezi kila siku. Wewe weka mchezaji mzuri aishi starehe mzuri mahali hata kesho ukimuuliza bona huko kiwanjani hawezi kujibu. Lakini ukimweka hiyo ovyo ovyo takwambia huko kwetu kulikuwa na vurugu, kwa sababu huko ndiye anaweza afford. Treat them like kama professional. Na professional nasema si ati ukuja ati unampatia kitu kidogo hivi, na sio pesa peke yake, kila kitu, heshima, respect, career development, payment, hizo vitu zote, quality training, wasaidie kuenda pia professional. Sasa hapo ndio kuchunga mchezaji, si ati kila siku unakuja unampatia allowance ya kila siku. Sasa unaona sasa no, mchezaji career yake ni short. Unapata tunapoteza wachezaji wengi sana kwa sababu anaangalia akienda hivi anakuwa na kitu ya kumdivert, kwa sababu sports are protect enough, na inafaa kuwa ile design ya ule wa nje atakuwa kucheza sports juu ina protect, si ati huyu wa sports anataka kwenda nje juu kuna option nyingine.
Naam. Ushauri kwa chipukizi ambao wanataka pia washiriki katika ama wajiunge na timu ya taifa chini ya umri wa miaka 19, wewe kama kocha ushauri wako kwao ni upi, na pia wazazi wao katika wakati huu wa corona?
Sahii nashukuru sema tu kwanza tujichunge sahii. Maisha ni muhimu kushinda kila kitu yoyote, kwa sababu bila maisha sasa utacheza namna gani? Lakini sahii wale tayari wako kwenye michezo, kula ile mazoezi yako kidogo kidogo vile tunaongeanga, na pia fitness ni mzuri time kama hii, na usijaribu ku overthink. Wachezaji wengi sahii wana overthink sana, na najua ni sio wachezaji peke yake, binadamu wengi sana wana overthink kutakuwaje mbele.
Watulie.
Tulia, saa ingine maisha inataka una relax. Take it the way it is. Yeah, si wewe peke yako.
Maisha yatarejelea yalivyokuwa.
Huku ianza na utaimaliza. Wewe vile ulijipata unaishi pia saa ingine kaa hivyo be positive, tusema kila kitu itakuwa sawa. Na ni same tu na vile unaangalia kucheza mbele. Pia usikuja ati ndakuwa kuwa kama nani, hapana. Kaa tu positive, wewe cheza yako, utafika mahali utafika bana.
Manake ukiongelea watu kutaka kucheza kama yule mkubwa, unapata kidogo changamoto. Mchezaji anataka nakwambia mimi nataka nicheze kama ule mwenye niliona pale kwenye TV.
Sasa hapo wanafanya makosa. Sababu unataka kukaa hivi uvuke uende hivyo. Hapana. Wewe vuka step by step. First of all, wewe jiamini wewe mwenyewe. Sema nataka kucheza kama Jimmy Kamande. Nataka kuimprove kama Jimmy Kamande. Nikiimprove kama Jimmy Kamande, nitakuwa Jimmy Kamande better. Nitakuwa Jimmy Kamande best. Nitaenda tu hivyo hivyo. Sasa itafika mahali sasa utaanza kucompete na ule mtu ulikuwa na admire. Sasa unaanza kucompete na huyo mtu. Sasa hapo mnaweza patana mahali mna change ideas. Unaona? Isikuwe sasa mna educateana. Inabaki ni mna change my idea sasa na huyo mtu. Lakini anza na wewe, improve yourself through watching other people hivyo. Lakini si ati ukae tu hivi useme lazima nikuwe Messi. Na wewe bado wewe ni Jimmy Kamande hapo. Hapana, iendangi namna hiyo. Taka step by step hivi pole pole.
Shukran sana kocha Jimmy Kamande kwa kujiunga nasi na kutueleza yote kuhusiana na mchezo wa kriketi na timu ya taifa ya kriketi chini ya umri ama umri usiozidi miaka 19. Shukran sana kwa kuja katika Fataki na Mikiki, na mimi binafsi kutoka kwa timu nzima ya runinga ya Ebru Fataki na Mikiki tunawatakia mema wakati mnajiandaa pia kuwakilisha Kenya katika yale mashindano ambayo mtajaliwa kufuzu.
Asante sana. Hata mimi nimefurahia sana kuwa hapa. First time na hopefully it's not the last time. Na
Tutawaita hapa, kikosi kitakuja hapa.
anytime wewe ukitaka tutafika.
Shukran.
Nashukuru sana pia.
Unapokuwa pale nyumbani pia fuata yale sheria za kudhibiti usambazaji wa korona.
Na sasa hapo ndio nakwambia hata wewe ndio mtu wa kwanza umenitoa kwa nyumba kwa hiyo mwezi moja na nusu. Sasa narudi huko nitulie, nifuate hizo vitu zote.
Shukran sana mtazamaji, nawe ni kushukuru vipi? Manake umeganda nasi tangu kipindi kianze. Tumezungumzia yote kuhusiana na kriketi na bila shaka katika show zingine tutakuwa tunapiga michezo mingine. Nimekuwa Davis Mberia. Kama sijasoma jumbe yako mtazamaji, nitasoma katika ile show nyingine ama kipindi kingine. Zidi kutuma jumbe, zidi kusema nasi katika mtandao wa Twitter na Facebook @EbruTVKenya, @DavisMberia, na kuna nambari pale. Sema nasi, tukutane tena siku nyingine wakati kama huu katika Fataki na Mikiki. Kuwa na siku njema. Kwa heri.